Lakini Yesu kaja kafa kwa ajili ya laana, kuondoa ugomvi kati yangu na Mungu, kunipatanisha na Mungu tena, kuniosha mbele za Mungu tena. Sasa na mimi natakiwa nife kuifia hii dhambi ambayo ilikuwa nimesha kaa ndani yake kama yeye alivyokufa. Na anatakiwa nizaliwe katika haki na utakatifu na nisitende dhambi tena. Lazima wewe ni mtu mwenye akili iliyokomaa, sio mtu aliyekurupuka tu from nowhere. From nowhere. Haya maneno yameondoa vitu vingi vikubwa katikati ya kanisa, vingi vikubwa. Maana maneno ya Yesu hakuna kuyabadili. Yesu ameshasema, akaweka muhuri. Akaweka muhuri juu ya maneno yake. Mtu asipozaliwa kwa maji, yani mtu asipobatizwa na akaishi yale yaliyoko kwenye siri ya ubatizo, kwa ukombozi wa kuhamishwa kutoka kwenye giza, kutoka kwenye mauti na dhambi, asipoyaishi hayo baada ya tendo hilo la kubatizwa, hawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Sasa sikilizeni niwaambie, kubatizwa kuna mambo mengi, sikusudii kufundisha kwa sababu sifundishi ubatizo. Nagusa tu baadhi ya vipengele kwenye msingi kwamba Bwana wewe kaa kwenye dini yako, lakini kama watu hawabatizwi kwa tafsiri sahihi ya ubatizo na kwa maji mengi na kuelewa kinachotokea, hawawezi wakamuona Mungu milele. Ndio somo letu. Kitu cha pili, kwa mfano kwenye ubatizo hapo kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi. Kuna mfano, kuna watu wanaobatiza ubatizo wa Yohana, kuna watu wanaobatiza sijui ubatizo wa nani sijui wa Yesu, kuna watu wanaobatiza ubatizo wanaojua wao, wengine maji mengi. Ubatizo sahihi ni upi? Kwa kumalizia, ubatizo sahihi ni ubatizo wa maji mengi wenye tafsiri halisi ya kinachotokea kwa wanaobatizwa, kwamba wametubu dhambi na hawatarudia, halafu wanabatizwa kwa jina la Yesu. Hapa kumetokea migogoro mingi sana. Kuna ile Mathayo 28 ambapo Yesu alisema mtawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Pointi kubwa pale ni jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu. Hii kitu kimeleta mkanganyiko mkubwa makanisani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Mathayo 28:19. Kimeleta mkanganyiko mkubwa. Wala haya maneno ya Yesu yako wazi kabisa. Yako wazi. Lakini shida yenu nyewe wana theology, hamkaagi chini mkaelewa. Petro alitafsiri kilichoongelewa hapa. Sawa? Sawa? Petro alitafsiri kilichoongelewa hapo kwenye ubatizo. Alitafsiri. Lakini bado hatuelewagi. Hatuelewagi, yani ni wazito. Kwa jina la Yesu, nuru ifunuliwe tuelewe maandiko. Maana maandiko, Biblia inasema bila kufunuliwa akili huwezi elewa kilichopo. Kina Petro walikuwa wamefunuliwa akili. Hebu fuatilia kina Petro walichokifanya wakati wanabatiza. Okay. Tumetoka kwenye ile nani, usibadilishe ile andiko, liache hapo. Tumetoka kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya ngapi? Ya 2 mstari wa 37. Biblia inaposema Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 mstari wa 38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Hapa ndio waga kuna mchanganyiko. Kwenye ubatizo, kitu cha kwanza kinachotokeaga, watu ndo wanafanyaga mazoezi ya kubadilishana majina. Unaitwa nani? Nzumbaluye. Unaitwa nani? Taabu. Unaitwa nani? Masimango. Sasa unatakiwa uchague jina la Biblia, usiitwe Masimango. Mimi nawashauri, ule ni uongo, sio maandiko. Ubatizo hauko pale kukubadilishia jina. Tafadhali tusibadili vitu vya Mungu. Ubatizo sio mahali pa mtu kubadilishiwa jina. Ubatizo ni mahali pa mtu kukiri kile kilichotokea kwa Yesu kufa na kufufuka na imani ambayo imezaliwa ndani yake. Full stop. Ile imani inapigwa muhuri kwa jina la nani? Hello. Msibadili, msiongeze akili zenu na theology, acheni ushamba. Ubatizo ni ukili wa kile tunachokuwa nacho tunapomwamini Yesu aliyekufa akafufuka, na yale yote yanayofanyika yanapigwa muhuri kwa jina la nani? Sasa mnisikilize. Jina linabadilishwa lini? Jina anayekubadilisha ni Mungu, huwa sio mtu. Upako unaweza ukashuka kwa mchungaji, ni sawa. Mchungaji kaa kwenye maombi, ghafla Roho Mtakatifu anamsemesha, Bwana, nenda kwa fulani, mbadilisheni jina. Kwa sababu watu hawaelewi. Unamwambia mtu ambaye hajaelewa maandiko, hajaelewa kanuni ya jina ni nini, chagua jina, chagua jina. Vipofu tusiongoze vipofu wenzetu. Yule bado ni kipofu, haelewi hata kwenye jina waga kuna nini. Jina ni mtu, jina ni maisha. Yaani jina lilivyo ndivyo mtu alivyo. Kwa kabla ya mtu kujua yeye ni nani, hatakiwi abadilishiwe jina. Upako unapofunuliwa juu yake, ule upako utakaomfanya huyu awe fulani, ndio huo upako utakaomtengenezea huyu jina. Hamuelewi bado. Yesu Kristo jina lake linamaanisha mwokozi wa ulimwengu. Nenda katafute tafsiri ya jina la Paulo, linamaanisha nini? Alijibadilishia? Ni Yesu alimbadilishia. Jina Petro alijibadilishia? Ni Mungu alimbadilishia kutoka Simoni. Ibrahim alijibadilishia? Ni Mungu alimbadilishia kutoka Abraham. Sarai Mungu alimbadilishia kutoka nini? Sara. Mungu ndo anayekubadilishia jina. Anaporuhusu upako uje juu yako, utakao kutengeneza wewe kuwa yule ambaye Mungu anakusudia. Sasa jina lako linakuja kubeba kile ambacho wewe unatakiwa kuwa. Muelewi? Yaani kama wewe utakuwa na upako wa kupasua miamba, jina lako litakuja vile. Petro manake ni jiwe. Kwa nini? Kanisa limebebwa na yule jamaa. Israeli alianzisha kanisa yeye. Kwa wenye mataifa alianzisha kanisa yeye. Petro ndio Mungu alimtumia kujenga kanisa juu yake. Petro. Kwa ndio jina lile akapewa. Kwa nini? Yeye ndio mjenzi wa kanisa. Sio watu mnaelewa. Sasa leo hii mnatumia ubatizo kuzamisha watu na kuambia unaitwa nani? Mimi naitwa, nalipendaga lile jina la nani? La Yusufu. Haya. Acheni. Ukienda kumbatiza mtu, acha kumwambia utaitwa nani? Haihusiani na hayo. Hayo ni yeye atakapokaa na Mungu. Kuna siku upako utashuka utakaotaka kumbadili na kumfanya yule anayetakiwa kuwa. Siku hiyo ndio jina litatamkwa juu yake. Mbingu ndio zitatamka jina juu yake, kama ilivyotamka juu ya Yohana. Mkizaa huyo mtoto mwiteni nani? Yohana. Mkizaa huyo mtoto mwiteni nani? Yesu. Kwa kuwa juu yake hilo jina la Yohana limebeba upako unaofanya yeye aweze kuitengeneza njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Natamani watu wengeelewa haya mafunuo, kwa sababu siri dunia imepotosha. Yaani nyoa na theology mnadanganya, msigombane na mimi, ni waongo nyie. Amkai chini, Roho Mtakatifu akawafunulia yaliyoko. Kwenye ubatizo kinachotokea nicho. Sasa jina la Baba ni lipi? Jina la Mwana ni lipi? Na jina la Roho Mtakatifu ni lipi? Petro anasema mkabatizwe kwa jina la Yesu. Kumbuka Petro alikuwa ameshafunuliwa akili ajue maandiko. Kwa kauli aliyoisema Yesu ilikuwa sahihi, lakini ilikuwa ni fumbo. Sawa. Alivyokuja Petro, kwa kuwa ameshafunuliwa akili, anajua maandiko, anatafsiri kilichoongelewa kwenye yale maneno ya Yesu kwamba hilo jina ni jina la Yesu. Kwa hiyo mnapobatiza watu fanyeni tu simple na kubatiza kwa jina la Yesu. Sawa, sigombani, unaweza ukabatiza mtu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, lakini ni jina lipi? Swali. Lazima uliweke wazi. Ukishasema tu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, yani jina la Yesu. Weka hivyo. Kwa jina la Yesu. Kwa sababu dokumenti zote mbinguni sasa hivi, taratibu na shughuli zote za Mungu zinaendeshwa na kutiwa muhuri kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo likae clear, so open. Nimejibu maswali mengi kwenye mambo ya ubatizo, kama utataka kujifunza. Sasa twende kitu cha pili. Mtu hataingia ufalme wa Mungu bila kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Hivi vitu vyote ni ubatizo. Ubatizo wa kwanza ni wa maji, ubatizo wa pili ni wa Roho Mtakatifu. Jamani, kuna kupokea Roho Mtakatifu na kuna kubatizwa na Roho Mtakatifu. Kupokea Roho Mtakatifu na kubatizwa na Roho Mtakatifu ni vitu viwili tofauti. Hata siku ile ya Pentekoste Roho Mtakatifu walimpokea, lakini walivyokaa kwenye kuomba na kunena kwa lugha, baadhi yao wakabatizwa na Roho Mtakatifu. Sio wote kwamba waliokuwa pale walibatizwa na Roho Mtakatifu, hapana, siamini. Isipokuwa wote walipokea Roho Mtakatifu. Kubatizwa na Roho Mtakatifu ndio kitu kilichoko kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 5. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Labda rudishe hilo andiko. Yohana. Maana yake ya maneno haya ni hii: kubatizwa so simple, ni kuzamisha. Na kuzamisha kunatakiwa kuwe kuzama kweli. Hakuna anayeongozwa na Roho Mtakatifu bila kubatizwa na Roho Mtakatifu. Hakuna anayeweza kutenda mapenzi ya Mungu bila kubatizwa na Roho Mtakatifu. Na maandiko yanasema yeye aje nyuma yangu atawabatiza nyie kwa moto na kwa Roho. Sasa huu ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu kigumu pia ambacho na wenyewe umegushiwa. Moja, kuna watu wameuondoa kabisa makanisani kwao, hawaamini mambo ya Roho Mtakatifu. Kuna watu wameyagushigushi pia, kuna watu pia wameyapindisha pindisha, yanakuwa feki feki. Sikiliza, Roho Mtakatifu unavyobatizwa na Roho Mtakatifu, usije ukadhania yeye amekaa kama maji kwamba wewe utachukuliwa utumbukizwe ndani ya ndoo. Yeye ni ndoo imejaa maji, huko hapo anakusubiria uje utumbukie ndani yake akufunike. Hapana. Moja, Roho Mtakatifu ni miongoni mwa zile roho saba za Mungu.
Lazima uelewe hiyo vizuri. Pili, yeye ni mtakatifu, yeye ni wa haki, anatembea na neno la Mungu. Sikiliza, yeye ndio anaye kubatiza wewe katika Yesu Kristo. Yesu Kristo anakubatiza wewe katika Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu, hii lugha waga ni ngumu sana, kwa sababu kuna watu wanachukulia kubatizwa na Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha, lakini wanashangaa wananena kwa lugha, wakitoka pale wanatenda dhambi. Hakuna aliyebatizwa na Roho Mtakatifu anatenda dhambi, hayupo. Mimi nina uhakika 100%. Hakuna aliyebatizwa na Roho Mtakatifu huwa anatenda dhambi. Hakuna aliyebatizwa na Roho Mtakatifu ambaye hataingia mbinguni. Na niwaambie ukweli tu, kubatizwa na Roho Mtakatifu ni ngumu sana, lakini kumpokea Roho Mtakatifu ni rahisi. Inaweza ikakuchukua miaka 10 ndio ukafanikiwa kubatizwa na Roho Mtakatifu. Inaweza ikakuchukua miaka 20 ndio ukafanikiwa kubatizwa na Roho Mtakatifu. Na inaweza ikakuchukua miaka 50, 100 ukafeli kabisa kubatizwa na Roho Mtakatifu. Lakini kanisani ulikuwepo. Biblia inasema usipozaliwa kwa maji na kwa Roho huwezi ukaingia kwenye ufalme wa Mungu. Haya ndio maneno yangu ambayo nimehubiri kwenye episode fulani kule YouTube. Kuna watu yani ni rahisi mno ukatubu sasa hivi mbinguni ukaenda, lakini ni ngumu mno ukitubu ukapewa dakika 10 mbinguni ukaenda. Ni ngumu mno. Yaani ukimpokea Yesu ukatubu hapo hapo, hata kabla hata ya kubatizwa, ukakata roho, ni rahisi sana kwenda mbinguni, lakini ni ngumu sana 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 ukitubu ukapewa siku 3, ukapewa wiki. Ngumu sana. Na kuna mambo lazima uyakamilishe yatakofanya wewe uqualify kuingia mbinguni. Yatakofanya wewe uqualify kuingia mbinguni. Sasa sikiliza niwaambie, kubatizwa na Roho Mtakatifu, kubatizwa na Roho Mtakatifu ni zoezi gumu sana, gumu. Kwanza kabisa ni zoezi linalotanguliwa na zoezi la kwanza. Zoezi la kwanza bila kukamilika, zoezi la pili halitafanikiwa. Narudia maneno haya. Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni zoezi linalotegemea zoezi la kwanza la ukiri wako na kubatizwa kwako kwa maji mengi. Namna unavyolitekeleza zoezi la kwanza, ulibatizwa miaka 3 iliyopita, unaendelea kupiga mazoezi ya kuishi kwa kadri ya ukiri wa ule ubatizo wako. Nilikufa na nimeifia dhambi, nimefufuliwa, ninaishi katika utakatifu. Namna unavyoendelea kutakaswa kwa kutenda kile kilichoko kwenye ubatizo wa kwanza, uwe mwaminifu, uwe mtakatifu, Roho Mtakatifu huwa anakubatiza slow by slow, slow by slow. It is not something happen in one day. Ndio maana nakwambia unaweza ukabatizwa kwa miaka 3 ndio Roho Mtakatifu akafanikiwa kukubatiza. Kumbuka, ubatizo si ubatizo mpaka kitu kizame. Kumbuka, kwa kama Roho Mtakatifu kafika hapa shingoni, yani kama ni maji yamefika shingoni, bado wewe hujabatizwa. Kwa hiyo sahau kuwa mkamilifu, bado. Hamjaelewa. Nenda kule kwenye ulimwengu na ukifanikiwa ukipata vitabu vinavyoongelea masuala ya uchawi na sayansi za uchawi, nenda kaangalia wanachofanya wao. Na wao huwa wanabatizwa Kwa mapepo. Kuna kafara anazifanya na mazoezi ya kiroho anayafanya, anapewa mapepo mengi zaidi, na yale mapepo yanakaa kwenye eneo fulani la mwili wake. Soma hivyo vitabu, utakuta wanaongelea hivyo vitu. Unaweza ukamkuta mtu alishakuwa ni jicho tu ndio mwanadamu. Alianza kwanza mguu wa kwanza likakaa pepo, huku kwingine akawa ni mtu. Kwa anatembea anafanya uchawi na vitu vya ajabu, lakini sehemu fulani sio mtu, sio mtu, ni pepo, na pepo limekaa pale. Anaendelea kufanya mazoezi ya kipepo ya kumnajisi. Anavonajisika na najisika, anafika mahali pepo linakamata sehemu ya kifua mpaka miguuni, ni najisi. Kwa hiyo yeye ni mtu kichwa, huku sio mtu tena. Hey, hamuelewi. The same the Spirit of God. Roho Mtakatifu bila wewe kutakasika hakai. Hakai. Sahau. Hakai. Unavyoendelea kutakasika, ndio maana huwa naongea hii lugha. Kuna watu wana Roho Mtakatifu kwenye mdomo, lakini kwenye macho hawana Roho Mtakatifu, wana pepo. Ila mdomoni kwake kashafanya mazoezi yametakasa mdomo wake. Kuna mtu ana mapepo kwenye masikio, ila kwenye macho na mdomo Roho Mtakatifu kashamjaza. Biblia inaongelea swala la viungo kwamba heri ukatwe mguu. Ina maana mguu ulikuwa mali ya shetani, na huo mguu utakukosesha wewe kuingia wapi? Mbinguni. Heri ukate uwe kilema. Sasa haimaanishi ukaukate kwa msumeno au kwa, ni mazoezi ya kiroho, ni lugha ngumu inayokugharimu ya kufanya kile kiungo kichomoke kutoka kwenye mapepo kiwe mali ya nani? Biblia, kuna watu bado hawanielewi. Biblia inasema miguu miepesi ya kukimbilia uovu. Yaani huyo mtu ana pepo kwenye miguu linalofanya, yani asipende apende, atajikuta alishaenda kwenye dhambi. Ndio yale maandiko yanasema kwenye Warumi, lile nilitakalo silitendi, ila lile nisilolitaka nalitenda. Kwa nini? Ndani ya viungo vyangu kuna sheria ya dhambi, kuna mapepo. Yaani ndani ya viungo vyake kuna vifungo vimekaa. Anajikuta ana practice some events, ana participate na kutenda baadhi ya makosa unconsciously. Kwa nini? Hata Roho Mtakatifu akikaa ndani yako anakuongoza wewe hivyo. Yeye ndo Biblia inasemaje? Akija yeye huyo Roho Mtakatifu atawafundisha, atawaongoza, atawaweka katika kweli yote. Sawa? Hivi mnaelewa lugha? Ni maneno magumu yenye maana ya kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yako na ndani ya viungo vyako, na yeye anakusaidia kufanya kile unachotakiwa ufanyeje, ufanye. Sasa sikiliza, hii ndio pointi yangu, watu mtaielewa. Kubatizwa na Roho Mtakatifu ni mazoezi yanayoanzia na zoezi la kwanza. Lazima uliishi lile zoezi la kwanza la wewe kubatizwa kwa ukili wa maneno yale tuliyoyaelekeza. Ukae kwenye hayo mazoezi, upractice hayo mazoezi, ufunge na kuomba, uendelee kujitakasa. The more unatakaswa, the more unaendelea kuzama. The more unatakaswa, the more unaendelea kuzama. Huu ndio ukweli. Dhambi inayokushinda wewe inakushinda wewe peke yako. Wala usije ukasema sisi wote waongo, kwa sababu wewe umejaribu kupigana na uongo umekushinda. Sisi waoga tu kwenye mazingira kama haya. Yaani ni wewe tu. Kuna mtu hata umwekee kisu utamuua, hawezi kukosea milele. Kwa nini?
Alishabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Alishabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Alishazama ndani ya total control ya Mungu. Kila kiungo ndani yake kinalitii neno la Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hii ndio inafanya, nimewambia, hiyo misingi ya imani hata iwe 20, iwe 16, iwe ngapi, inaweza ikabebwa na msingi huu mmoja. Mtu akizaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili, it is not an instant program. Hata mtoto hazaliwi siku moja, wapendwa. Mtoto anazaliwa ndani ya miezi 9 ndo anazaliwa. Safari yake yeye mpaka kuja duniani ni miezi 9. Anatungwa, anaanza kukua, anakuwa, akifika mwezi wa 9 anaanza kutaka kutoka, hivyo hivyo mpaka anachomoka. Akishatoka ndo kazaliwa. Nyie mnaodhania kuzaliwa ni mkibatizwa tu ukasema nipokea Roho Mtakatifu, amen. Sikia, mbinguni uendi. Kaa chini, elewa maneno haya. Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni process. It needs your personal effort. Lazima uweke nguvu kubwa, uwekeze, upigane kwenye maombi na kufunga, kwenye kukesha na kusoma neno la Mungu, kwenye kuendelea kujikosoa, kujitakasa na kujiosha mchana na usiku. The more unaendelea kufanya mazoezi, unaendelea kutakaswa. Na wewe mwenyewe utakuwa shahidi wa mambo haya. Kuna udhaifu mmoja na mwingine unaanza kukuachia. Mmoja na mwingine. Unaanza kushangaa kitu fulani kimetoka, kitu fulani kimetoka, kitu fulani kimetoka, kitu fulani kimetoka. Kwa kuingia kwenye ufalme wa Mungu, wengi walioko kanisani hawako kwenye ufalme wa Mungu bado. Tuendelee na mazoezi. Sababu swala la ufalme wa Mungu watu wanadhania ni kuingia tu kama chooni. Ingia, chupu, umeshaingia. Hakuna. It is a process. Mpaka ukaje kuthibitishwa kwamba wewe ni raia. Jamani, watu wanadhania mimi naongea tu. Nenda nchi yoyote ile, nenda nchi yoyote ile. Nenda kasome taratibu za kupata uraia wa nchi hiyo. Nenda kafuatilie mpaka ukaje kuwa raia mwenye kupewa kitambulisho cha taifa na haki zote na kutambulishwa na pasipoti kwamba huyu ni raia wa Tanzania. Nenda. Sasa nyie mlikuwa raia wa ufalme wa shetani. Mnafikiri mbinguni mnaingia dakika moja? Sauni. It takes a process. Ndio mahali watu wanakaga, anapambana kuwa raia wa nchi ya China miaka 15. 15. Kigezo cha kwanza, kigezo cha pili, kigezo cha tatu, kigezo cha 10, 15, mpaka vigezo vyote kama ni 18 anavitimiza. Anavitimiza. Kigezo kimoja akifanya uwe raia wa nchi hata siku moja. Utakuta mtu ni Mtanzania, utakuta kwa mfano niseme, utakuta mtu ni Mrwanda ameolewa na Mtanzania hapa. Lakini tafuta kiukweli, hata ukimkuta na vitambulisho ni feki. Unajua kuna zile njia za chochoo zile tu watu wanapitaga, wanagushi vitambulisho ana hivyo ili apate baadhi ya haki, lakini ni feki. Kuolewa hapa Tanzania hakufanyi uwe raia Tanzania, ila utakuwa wazaa ni raia wa nini? Wa Tanzania, lakini wewe sio raia wa Tanzania mpaka utimize masharti yote ya wewe kuwa Mtanzania. Sharti la kwanza, lazima ukane uraia wako. Kwa hiyo lazima uende mahakamani na dokumenti za maombi, hakimu awekwe, hela ya kiapo utoe, wape, ninaapa leo kuikataa nchi yangu ya Kongo.
Hiyo ni kigezo cha kwanza cha nchi yetu ya Tanzania. Lazima uwape mahakamani. Unaapa, mnasaini. Hicho ni kigezo cha kwanza. Sasa vipo na vingine vingi. Viko na vingine vingi. Na kila nchi ina utaratibu wake. Na nchi maskini ina utaratibu kidogo mwepesi, lakini nchi inavyoendelea kuwa tajiri ina utaratibu mgumu zaidi. Sasa mbinguni ni nchi tajiri kuliko nchi zote duniani. Kwa hiyo utaratibu wa mbinguni ndio mkubwa mara elfu ya wa duniani. Usidanganywe. Mpaka malaika wa mbinguni wakukute wajue wewe ni raia wa mbinguni. It is a process. Wanaweza wakaja kukulinda as a candidate, mgombea. Yaani uko kwenye process, uko kwenye maombi. Sawa eh? Kwa sababu unaweza ukakaribishwa Tanzania, ukaendelea kuwekwa Tanzania na ukaishi Tanzania. Sawa eh? Lakini utambuliki kama ni raia. Uko pale umepewa nafasi utafute vigezo vya kuwa Mtanzania. Ndivyo mbinguni ilivyo. Utakaa, utaonekana kanisani, malaika wanakutembelea, upako wanakufunika, Roho Mtakatifu anakufunika, lakini wewe sio wa mbinguni bado. Umepewa nafasi tu ile iliyoandikwa ikasemwa, waitwao ni wengi ila wateule wachache. Kwa hiyo uko kwenye nafasi ya walioitwa, waliopewa nafasi watafute kukaa ndani ya ufalme wa Mungu. Uko wapi? Kaa, tafakari, fanya mazoezi. Sio rahisi kupata uraia wa Marekani. Nenda kasome, katafute. Wengi wanakaa Marekani, wamekaribishwa, waliomba visa. Ndio mambo ya mbinguni na yenyewe yako hivyo hivyo. Usione unahubiri ukazania wewe ndio wa mbinguni. Usione unaimba ukazania wewe ni wa mbinguni. Sometimes umekaribishwa tu. Uliomba, jamani, naomba nitembelee Marekani. Mimi nimeenda Korea mara nyingi. Nimekaa kule hata miaka 5 na nimerudi tena. Na nitaendelea kwenda tena na tena. Lakini ni raia, hakuna. Nikitaka kwenda kwao, nitaomba ubalozi pale, watanipa visa ya muda, natembea kwao. Nikifika kwao, nitaishi kama raia. Wala si hakuna tofauti. Ugali wanaokula na mimi nitakula. Basi wanalopanda na mimi nitapanda. Lakini kuna mahali nikifika naulizwa, leta kitambulisho hapa. Naonyesha cha muda. Hata sasa hivi nina kitambulisho cha Korea cha muda kinachoonyesha mimi natakiwa nipewe huduma zote Korea, ninacho. Sawa? Lakini najulikana, kinanitambulisha kwamba huyu ni mtembezi tu, sio raia. Right, ungejua mambo haya usingecheza na mambo ya mbinguni. It is not simple. Watu wanadhania mbinguni wanaenda kama kwa nyumba za bibi zao. Never happen. Kuna vigezo umepewa nafasi uvitafute. Bila kuyafanya na kuyakamilisha hayo, Yesu atakwambia straight, I don't know you. Wewe sio raia huku. Tulikuwa tunakuona tu unahubiri kule, unatumia jina langu. Tunakuona unafanya miujiza unatumia jina langu, but we don't know you. To qualify to be of this kingdom, you never qualify. Ukufanikiwa kuthibitika kupata vigezo vya kuwa mwana wa ufalme. Sawa sawa eh? Kwa mfano kule Korea nimeona watu ambao wanatafuta uraia. Aise, ni safari ndefu. Mtu asikudanganye. Safari ndefu. Ni safari ndefu ambayo kwa haraka haraka lazima ikuchukue miaka 20. Lazima ikuchukue miaka 20 ndio utafanikiwa kupata uraia wa Korea. Huu ndio ukweli naowaambia. Kwa sababu kanuni zao ni nyingi sana. Ni nyingi.
Visa tu zinaanza kushifti. Unaanza kubadilishiwa visa, unakaa miaka kadhaa, unathibitishwa, unabadilishiwa visa, unabadilishwa, zinabadilika mpaka ikaje kufika visa ya mwisho ambao ile sasa ukiprove, ukithibitika, ukatimiza vigezo, ndio unapewa uraia. Itakuchukua miaka zaidi ya 20. Na kila kigezo unapimwa. Umequalify? Unabadilishiwa visa. Umequalify? Unabadilishiwa visa. Umequalify? Ye mbinguni mnadhania ni kwa bibi yenu. Yaani watu wakikaga mbinguni wanadhania ni kupiga makofi, kucheza cheza na kuweka hizo sebene zenu na madisko yenu kanisani. Mkitoka hapo sisi ni wa mbinguni. Wengi hamuendi. Na hii ndio siri. Umezaliwa mara ya pili, wewe ni raia wa mbinguni. Sio rahisi ukawa raia wa mbinguni. Kaa chini, fanya tafakuri, fanya maamuzi, ndio utafanikiwa kuwa raia wa mbinguni. Amen.